Okay, bwana, hii hapa ni Ruaha TV na siku ya leo tuko live kabisa katika eneo la Msoro Ujamaa na tuko kushuhudia uchaguzi. Wana CCM wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumchagua mgombea ambaye atakwenda kuwakilisha ama kupresent bendera ya CCM pale tarehe 30 ya mwezi wa 10. Kaa karibu kabisa na TV yako ya Ruaha TV na sisi tutakuwa kukuletea matukio live kabisa. Asante, endelea kutufuatilia. Okay, kama tulivyotangulia kusema, na hii hapa ni Ruaha TV na uko na mimi hapa presenter wako, lakini tuko na mwenyekiti wa umoja wa vijana, tuone anawezaje kuzungumzia uchaguzi unaendaje. Bwana, inakuwaje mzee?
Salama.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Sawa, sasa tunaona nataka tujue hali ya uchaguzi ilivyo, na wewe kama mwenyekiti wa umoja wa vijana, kwanza nataka utuambie, watu wanataka kujua jina lako, alafu mengine yaendelee.
Kwa majina naitwa Richard Besoli Shuli, mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Sanje. Tunaendelea na uchaguzi vizuri. Tumeanza, tulikuwa tunasubiria tarehe ya leo. Tumeanza uchaguzi toka saa 2 asubuhi kama ilivyoagizwa, na uchaguzi unaendelea vizuri. Karibuni maeneo yote yanaendelea vizuri kwenye eneo la kata ya Sanje. Kwa hiyo hamna ugomvi, mambo kama mnavyoona, watu wametulia, wanachama wametulia, na huu sio uchaguzi, huu ni uteuzi wa Chama cha Mapinduzi. Leo tutampata mshindi ambaye ataenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa ushindi wa tarehe.
Okay, sawa. Na watu wanauliza vipi kuhusu usalama wa kula tunazilindaje?
Usalama, kuna green guard ya kutosha katika halmashauri ya wilaya ya Kilombero. Eneo ambalo linazalisha green guard ya kutosha ni kata ya Sanje. Kwa hiyo tuna green guard karibuni 50 wako hapa, ndio maana unakuta watu wametulia na viongozi wametulia, hata wagombea hawana ile amsha amsha kusema labda kuanzisha ugomvi au nini, kitu kama hicho.
Okay, sawa. Kama ilivyozidi kumsikia anaitwa Mheshimiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana Richard Shuri kama sijakosea, si ndio?
Richard.
Yes. Tuko hapa kuhakikisha usalama unaendelea na mchakato unaweza ukaisha saa ngapi wa kura?
Mchakato wa kuhesabia wa kupigaji wa kura unaweza ukaisha saa 10, saa 11, ila uhesabiaji kura unaweza ukaanza toka saa 10 au saa 11 mpaka kuendelea mpaka pale majibu yatapotoka, na wanachama wa Chama cha Mapinduzi watatangaziwa matokeo ya mshindi atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi dhidi ya vyama vingi.
Okay, sawa. Sisi tunashukuru ulikuwa na sisi, tulikuwa na mheshimiwa mwenyekiti hapo umoja wa vijana, na mimi ni J Techno, nilikuwa ndugu yangu, nakushukuru sana mzee. Asante kwa support yako, tukutakia utendaji mwema. Okay, sawa. Yes, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana huyo. Tunaendelea kupiga story na mmoja baada ya mwingine. Endelea kufuatana sisi mwanzo mpaka mwisho, na hii ni Ruaha TV. Endelea kubaki na sisi. Asante. Yes, okay, endelea kufuatana na sisi. Twende tukacheki namna ambavyo utaratibu unaendelea ndani, tujue namna gani watu wana shauku ya kuona uchaguzi unafika na kwenda vile ambavyo unatakiwa. Ungana na sisi. Yes. Anaitwa Jackson Somba, mheshimiwa mgombea, anakuaje baba?
Fresh.
Unaonaje uchaguzi?
Uchaguzi uko mzuri.
Sawa, sisi ni Ruaha TV, nadhani ukupata taarifa yetu, lakini kikubwa ni kwamba tumewasili na tumefika hapa. Tuambie kwa upande wako, ni mgombea pia?
Mimi ni mgombea, nimeomba nafasi ya ujumbe wa serikali ya kijiji.
Sawa, vipi ukikosa itakuwaje?
Kwa sababu sio mara ya kwanza, mimi mwanachama wa CCM miaka mingi, sina shida yoyote.
Sawa, na ukipata shangwe kama zote, sio?
Yani kelele nyingi, yani shangwe wewe, lazima nifurahie.
Okay, sawa, sisi tunashukuru sana mzee. Sawa sawa. Wewe tuweze tuendelee kucheck utaratibu hapo kaa. Vipi mzee? Okay. Aha. Oh, nimetafuta nimemnasa bwana. Inakuaje blaza?
Unyama sana.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Yes, na mimi tunafahamiana sana.
Unyama.
Okay. Sawa, sasa sisi usije ukashangaa tunaitwa Ruaha TV. Kikubwa ni kwamba nadhani umekuja kuangalia namna ambavyo uchaguzi unaendelea.
Yeah, sure.
Kwa upande wako unaonaje hali ya uchaguzi jinsi ilivyo?
Mwendelezo wa uchaguzi huu ni mzuri sana kwa sababu kuanzia asubuhi tupo hapa, hakuna vurugu, kumetulia. Hata utaratibu wote ni mzuri. Mimi naona mambo yako poa kabisa.
Sawa, uchaguzi ni siri, tuibie siri, upande wako umekaje?
Mimi naona fresh kabisa. Alafu kwa kipindi hiki naona vijana wameamka, wana mwamko mzuri. Na hisi watafanya kitu poa sana.
Okay, sawa, sisi tunashukuru bwana kwa kampani yako. Haina noma. Okay, ndio kufuatana sisi mzee. Ah, hatari sana. Okay, tumebahatika kumpata mtiania ama mgombea wa uwenyekiti katika kijiji hiki cha Msoro Ujamaa, na labda tuweze kumfahamu kwa majina. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Anaitwa Joseph Jairos Mwamwanga.
Ndio, lakini pia inasadika ushawahi kuwa mwenyekiti wa kitongoji.
Ndio, nimekuwa mwenyekiti wa kitongoji miaka 10.
Sawa, hali ilikuwaje katika upande wa kitongoji kabla tujakukabidhi kofia ya kuwa Mwenyekiti wa kijiji, hali ilikuwaje kwanza?
Kwa ujumla nimefanya vizuri sana na wananchi wangu wamenipenda sana, lakini niliwaomba kwa sasa miaka 10 inatosha, nijaribu nafasi ya juu, na wakanipa ridhaa nigombee nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, na hata hivi leo ndo tuko kwenye mchakato wa kumpata mwenyekiti wa kijiji ndani ya chama.
Sawa, na kuna kashfa fulani huwa imeenea sana mtaani bwana mwenyekiti. Yaani kuna watu kwa wanasema sijui mwenyekiti aliwahi kuiba, sijui nini. Hii uliwahi kukutana nayo?
Nimekutana nao kwa sababu ni mgombea ambaye mwenzangu anatangaza hii habari, lakini hii habari hakuna wala haipo.
Sawa, na watu wa baada ya uchaguzi wakiwa wameshindwa, wakiwa wameshinda, kuna hali fulani huwa inakuta. Kwa upande wako vipi kama itafanikiwa kupata madaraka ya uwenyekiti, vipi utaweza kukaa meza moja na mgombea mwenza?
Baada ya uchaguzi kuna maisha, nitamuita, tutakaa nao ili kuendeleza kijiji chetu.
Lakini hiyo ni kwenye upande wa kufaulu. Vipi ukiwa umefeli nako pia?
Unapogombea ujue kwamba kuna kukosa na kupata, na nimejiandaa, ninapokosa narudi kwenye chama, naendelea kufanya shughuli zingine.
Watu wanapokwenda kumchagua kiongozi huwa kuna vitu vingi sana huwa wanategemea kutoka kwake. Unahisi kwa nini? Yaani kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukaona sasa hapa natakiwa niende nikawasemea au nikawatetee wananchi wa Msoro Jamaa? Kitu gani ambacho kimekushawishi sana?
Kikubwa kilichonishawishi ni kutokuwa na maendeleo ya kijiji chetu, wakati kijiji kina uwezo mkubwa wa hela, lakini sasa waliokuwepo madarakani unajua hawapendi ushauri. Mara nyingi tumeshauri, lakini na mimi nimeona kuna maeneo ambayo ninaweza nikayafanya, wananchi wa Msolwa wakanikubali na wakafurahia maendeleo ambayo nitakayofanya.
Kuna changamoto ya vijana, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili eneo la Msoro Jamaa. Mimi ni mkazi wa Msoro Jamaa, unanifahamu. Kuna changamoto ya vijana. Unatuahidi nini endapo ukipita ukafanikiwa kupita kwa mwenyekiti? Vijana tumekuwa tuna malalamiko sana, zikitokea fursa mara nyingi zinakuwa zinaenda sana kwa wazee. Vijana kama tunasahaulika hivi, mwenyekiti unatuahidi nini?
Kwa vile na mimi nimepitia kwenye makundi ya vijana, nimekuwa mwenyekiti wa vijana tawi hadi kata, najua matatizo ya vijana, na waambia wala wasiwe na shida, kwa sababu hata michezo kwa kijiji chetu sasa hivi imekuwa shida. Kijiji ambacho kilikuwa kinawika kwa michezo lakini imekuwa shida. Pia ajira kwa vijana, nitakuwa kipaumbele kwa vijana, kwani ndio taifa la kesho.
Basi haina shida mwenyekiti, mimi nikushukuru, nikutakie uchaguzi mwema, pia nikutakie mafanikio mema kwenye mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti. Yes, hii hapa ni Ruaha TV na tulikuwa na mheshimiwa mwenyekiti mtiania ama mgombea wa kiti cha mwenyekiti. Tumeweza kusikia mawili matatu, na kikubwa zaidi ni kwamba hichi kiti ndicho kilicholeta mgogoro mkubwa sana. Yaani watu wengi huwa wanapambana kupitia hichi kiti. Nini kitakuja kutokea? Tukifanikiwa kumpata mgombea mwenza tutamleta pia. Endelea kubaki katika channel yako ya Ruaha TV na mimi ni J Techno, endelea kukupatia kile ambacho kinaendelea katika eneo hili la uchaguzi. Asante, endelea kutusubiria, endelea kutusikilizia. Ciao. Okay, bwana, hii hapa ni Siasa Huru, tunaendelea kupiga stori na moja kati ya wagombea na tunaendelea kupiga stori na mmoja mmoja mpaka tupate kile ambacho tunakihitaji, mpaka tujue siasa ya Msolwa imekaaje. Tuko na moja kati ya wagombea. Mama, habari?
Salama.
Labda wanakufahamu kwa majina yapi?
Naitwa Grace Ansgari Muhale.
Sawa, ni mgombea pia?
Ndio.
Okay. Kwenye sekta yako ya ugombea unagombea kitu gani?
Nimegombea ujumbe wa viti maalumu, lakini pia nimegombea ujumbe wa serikali ya kijiji.
Okay, sawa. Kama utafanikiwa kupata sehemu moja, nyingine utaiacha, si ndio?
Ndio.
Okay, sawa. Sasa wananchi wako unawaahidi nini kama unafanikiwa kupita? Unawaahidi nini?
Wananchi wangu nawaahidi ya kwamba kile ambacho kilishindikana kwa wagombea ambao walikuwa wa awali hawakufanya vile ambavyo wanakijiji walitarajia wapate, na waahidi kuyatekeleza ambayo yaliyobaki mimi nitakwenda kuyamaliza.
Hiki ni Chama cha Mapinduzi. Unahisi kwa upande wako baada ya ushindani ukishashinda, tunategemea utashinda, eh? Baada ya kushinda unahisi utaweza kukumbana na mbilinge mbilinge za chama pinzani?
Niko tayari na nitapambana niweze kufanikisha kile ambacho kinawezekana. Chama pinzani ni bado watoto na wanatakiwa wakubali kwamba CCM ni baba, CCM ni mama.
CCM oye.
CCM juu.
Okay, huyo ni mama pia tuko naye. Asante mama, mimi nashukuru sana kwa kuungana na sisi. Nashukuru sana. Asante kwa kampani yako, unaweza kuendelea na majukumu mengine. Yes, naenda kupiga story na moja baada ya watu mpaka pale atakapofika tamati. Nazidi kuletea matukio mpaka atakapofika mwisho na atakapopata matokeo ya huu uchaguzi umeendaje katika Msolwa Ujamaa. Yes, endelea kubaki na sisi. Okay, tunaendelea kupiga story na moja kati ya viongozi na sasa tuko na moja kati ya viongozi. Kiongozi, inakuwaje?
Safi, mambo vipi bwana?
Salama bwana. Tutambue kwanza cheo chako, jina lako.
Kwa majina naitwa Mohamed Idi Mkangamo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye tawi la Msolwa hii hapa tunakofanyika uchaguzi.
Okay, sawa. Kwa upande wako unaona hali ya uchaguzi imekaaje?
Hali ya uchaguzi iko vizuri, wanachama wametulia, uchaguzi unaenda kupigwa kwa salama na amani. Mambo yote yanakwenda vizuri kama ilivyopangwa.
Sawa, wananchi ndio maana wengi hawataki kuondoka, wanahofia usalama wa kula. Hii kwa upande wako umeiweka wekaje?
Jambo la ulinzi liko vizuri sana. Tuna umoja wa vijana, tuna Green Guard, chama kimekaa vizuri. Wanachama wataondoka kwa usalama na mambo yatatangazwa muda sio mwingi.
Basi sawa, sisi tunashukuru. Nashukuru kwa kuacha kazi zako kuja kutusikiliza, na sisi tunaitwa Ruaha TV na kipindi chako kipindi kinaitwa Siasa Huru. Asante kwa kuungana na sisi Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana CCM oye.
Endelea kubaki na sisi, endelea kutufuatilia, tuko live na hii hapa ni Siasa Huru kutoka Ruaha TV na mimi hapa ni J Techno presenter wako. Asante sana, endelea kubaki na sisi.